Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, na kusalimu katika jina hili takatifu, jina linalookoa, jina linalofundisha, jina lenye utukufu wa Mungu. Siku ya leo ni siku ya tofauti ambapo studio ya Mfalme Zumaridi imepata nafasi ya kutembelea ofisi za Mfalme Zumaridi hapa hapa kanisani kwake, sehemu ambako anafanya kazi akiombea watumishi wa Mungu, akikutana na matatizo mbalimbali kwa wanaohitaji ushauri, kwa wanaohitaji maombezi, lakini hata wanaohitaji kumsalimia tu, maana wapo watu wengi wanamuona hata ni kwenye TV au wanasikia jina lake tu, hawajapata nafasi ya kukutana naye ana kwa ana. Ofisi ziko wazi hata kama unakuja kwa ajili ya salamu tu. Leo crew nzima ya ZumaridiNews TV tumepata nafasi ya kuhojiana naye akiwa katika ofisi yake mwenyewe. Tutapata mawili matatu kutoka kwake yenye utukufu wa Mungu, maana neno linalotoka ndani ya mtumishi wa Mungu mwenye utukufu wa Mungu nalo pia lina nguvu, lina ujazo wa kimungu. Ni mimi Diana Didas, mbele yako ni mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi mwenyewe. Mfalme Zumaridi, mtazamaji, karibu sana kwa ajili ya kumsikia Mfalme Zumaridi pale ambapo nikiendelea kufanya naye mahojiano juu ya kile kidogo tu ambacho tumekuja nacho. Mfalme Zumaridi, utukuzwe baba yangu.
Amina.
Karibu sana katika mahojiano haya. Kidogo nilichokuja nacho leo, japo una mengi ambayo unafundisha katika madhabahu yako, leo ningependa tu kujua, kuna mahali niliwahi kuabudu wakati nikitafuta wapi pa kukimbilia, nikakuta kuna ibada zinafanyika, ibada za marehemu. Sala zetu zile sisi zinamfanya mtu yule ambaye ameondoka katika mwili apate nafasi ya kupokelewa katika ufalme wa Mungu. Vipi Mfalme Zumaridi, hili lina maelezo yoyote kwamba yani naweza nikatenda ninayoyatenda nikiwa duniani pasipokuwa na hofu ya Mungu wala pasipo kujali kwamba kuna maisha baada ya haya ya kimwili, lakini vile ninapokuwa nimeondoka watu wakanisalia, hasa wanapokuwa wamekusalia wengi, inavyosemekana kwamba unapata nafasi ya kuurithi ufalme pasipo hata kama hukuwa ukiabudu kokote au hukuwa ukiishi katika mkono wa Mungu. Kwa upande wako likoje?
Asante sana ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Mwanadamu yoyote anapotoka duniani, ndugu mtazamaji wa Star TV na pia ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, muda ule ule, sekunde ni nyingi, kama ni hukumu anaingia kwenye hukumu. Kama ni kwenye hukumu, muda ule ule anakwenda kuhukumiwa. Kitu ambacho umeniuliza ndugu mtangazaji ni kitu ambacho hakiwezekani. Msamaha wa mwanadamu unapatikana mwanadamu akiwa mzima, kama jinsi unavyoniangalia hivi. Umenielewa eh? Kama unavyojitambua hivi ndivyo unatakiwa ujipiganie. Umeona, utafute kweli ya Mungu imekalia wapi. Roho yako ihubiriwe habari za rohoni, roho yako itakaswe, isafishwe kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Mafundisho hayo ndiyo yanakwenda kusafisha ndani ya roho yako. Na kama ni dhambi ambazo unazitenda, ndugu mtazamaji wa Star TV au ZumaridiNews TV, zile dhambi zinafutika kipindi upo hujaondoka bado katika mwili wako na kuacha mwili. Unapohudhuria ibada na kusikiza na mafundisho ya mtumishi aliyetumwa, ndipo unapata kitu, unapata ubatizo wa roho yako. Roho inabatizwa kwa upya. Zile dhambi zinafutwa kupitia kusikiliza mafundisho. Unaanza kubadilika, unapata deliverance ndani ya roho yako, unabadilika. Matokeo mpaka inafikia wakati unabadilika kabisa kupitia mafundisho unayopata kwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Lakini hii ya kusaliwa marehemu na hisia hapana, ipinga na naikataa kabisa hiyo. Marehemu utamsaliaje? Mungu anapomchukua mwanadamu, nimekwambia sekunde ni nyingi, anasimamishwa katika kizimba. Umeona? Moja kwa moja na kwenda kuhukumiwa. Sasa marehemu unapomsalia na ameshazikwa, sasa anakuwa labda amewekwa wapi kipindi hicho kwamba asaliwe kwamba anaingia mbinguni? Je, kuna sehemu ambapo wanakusanya marehemu wanawekwa sehemu kwanza hawahukumiwi, baadaye unasaliwa, tunawatoa mle, tunawaweka kule, wanapelekwa mbinguni. Ni kitu ambacho hakiwezekani, ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV. Umeona? Mwanadamu anapoondoka moja kwa moja kwenye hukumu, moja kwa moja hukumuni. Kwa nini naongea haya? Ninaongea kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimetumwa na Mungu kabisa. Mungu amenitokea na pia yale ninayoongea nina uhakika nayo. Na Mungu huwa ananionyesha na kusema na mimi mambo mengi sana, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV na pia ndugu mtazamaji wa Star TV. Marehemu hawezi akakaa sehemu kisha akasaliwa akaondoka. Mtu anapewa rehema na neema akiwa bado yuko chini ya jua, hajachukuliwa bado na Mungu. Mwanadamu akishaondoka duniani kama na dhambi anakwenda kuhukumiwa na dhambi zake. Mwanadamu Kutengeneza, anatengeneza akiwa duniani, bado yumo ndani ya mwili wake. Hiyo ndio nafasi kubwa ya kutengeneza. Ni kama sasa hivi ninavyoongea, ndugu mtazamaji wa Star TV, unaona unaweza kuanza kutengeneza njia zako kupitia kipindi hiki cha ZumaridiNews TV. Unaanza kuangalia njia zako haziko sawa, unaanza kufuatilia mahubiri ya mfalme, unaanza kutengeneza. Na Mungu sasa ndipo anaanza kukuangalia roho yako na kutengeneza roho yako kupitia kufuatilia yale mafundisho. Na unapofuatilia mafundisho ya Star TV, mafundisho ya ZumaridiNews TV, unaona kwenye YouTube, Mungu anazidi kufanya deliverance ndani yako, ndani ya roho yako. Marehemu utamsaliaje jamani, ndugu watazamaji? Mtu akishakufa amekufa, ndugu mtazamaji, na moja kwa moja anaingia kwenye hukumu. Hakuna sehemu ambayo unatunzwa marehemu kama akisaliwa ndipo sala zake ndio anapokelewa. Hapana. Mwanadamu kama jinsi nilivyoongea, anatengeneza akiwa bado duniani, anatengeneza yeye mwenyewe, anauhangaikia roho yake, anaiangaikia akiwa bado duniani. Ndio maana sasa ya Mungu kumweka mtumishi wake na kufunga naye mkataba ili aje duniani kwa habari ya kuziandaa roho kupitia mafundisho kukemea dhambi, kupitia mafundisho ya kumwelekeza mwanadamu jinsi aishije na Mungu, akaeje katika ulimwengu wa roho. Sasa unakuta watumishi wengine wanabezi kwenye biakazi, wanabezi kwenye magari mengi, wanabezi. Baraka za Mungu zipo tu. Mwanadamu kama mwanadamu akishasimama kwa Mungu wa kweli, lazima atabarikiwa. Na kwanza baraka ya kwanza lazima roho yako ibarikiwe. Roho ikishabarikiwa, maana hata adui yetu ni roho. Sababu ukianza tuwabarikiwe nini nini, mtu anapata haraka haraka magari majumba. Shetani akija akampiga kipande, kipande kinapigwa katika ulimwengu wa roho, kinaingia. Kwa lazima kwanza Mungu aimarishe roho ya mwanadamu kupitia kiongozi ambaye Mungu yumo ndani yake. Kwa kiongozi ambaye Mungu yumo ndani yake anapokuwa anamfundisha mwanadamu moja kwa moja anamwandaa roho yake, roho yake inaandaliwa. Pia roho yake inaupata ukweli. Roho yake inabadilika. Kama alikuwa mzinzi, moja kwa moja ile uzinzi anauacha kupitia mafundisho ambayo ameyapata kwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Kama alikuwa jambazi, roho yake, yale mafundisho yanambadilisha, yanakuwa ni mafundisho ya rohoni, ya kugusa roho moja kwa moja, sio tu mafundisho ya kukusudia hela sijui na nini, hapana. Moja kwa moja mwanadamu anapopokea mafundisho anapata hofu ya Mungu ndani yake. Anapopokea hofu ya Mungu ndani yake, mwanadamu huyo anaacha ujambazi, unaanza kumtoka, uzinzi unaanza kumtoka, wizi unaanza kumtoka, uongo unaanza kumtoka, uasherati wowote unaanza kumtoka, kutoa mimba, yaani dhambi zote zinakuwa rohoni. Kwa anapokuwa anapata na mafundisho, ndugu mtazamaji wa Star TV, ule uchafu wote ambao uko ndani ya roho yako unaanza kutoka. Kwa hiyo Mungu sasa ndani ya kifua cha mtumishi aliyetokewa na Mungu anaanza kujifinyanga taratibu ndani ya mwanadamu yule aliyepokea mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Unaona? Moja kwa moja anapokea mafundisho hayo sasa Mungu ndipo anakaa ndani ya mwanadamu. Linatimia ile neno kwamba Mungu, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu. Mungu anaweka maskani pamoja na mwanadamu, na mwanadamu anakuwa mpya. Kuna kitabu cha Ufunuo 21 imeandikwa kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu. Na mwanadamu akitaka kumpokea Mungu moja kwa moja, mwanadamu huyo anakuwa mpya na maisha yake yanakuwa mapya. Hata kuwa na kilio, hata kuwa na mateso, hata kuwa na maumivu, hata kuwa na mikosi, uchafu wote Mungu anautoa, maana uchafu unakuwa ndani ya roho. Mwanadamu anapompokea Mungu ndani ya roho yake kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ana Mungu ndani, ndipo sasa mwanadamu huyo anapompokea Mungu, Mungu anamfanya mwanadamu kuwa mpya. Maisha yake anayageuza kuwa mapya, anampa baraka za kimungu, baraka sio za kimwili, za kiroho zinazokuja kuzilika mpaka macho ya damu na nyama. Mwanadamu maisha magumu yanaisha, mikosi inaisha, laana zinaisha, uchawi unaisha, kila uchafu unaisha kupitia mafundisho aliyoyapokea katika ulimwengu wa roho kupitia mtumishi wa Mungu aliyetokewa na Mungu na akafunga mkataba na Mungu. Sio mtumishi ambaye anatumia akili za kibinadamu au mtumishi ambaye amejiunga katika mtandao wa Freemason. Nadhani umenielewa ndugu mtazamaji. Barikiwe sana. Nami Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana katika ofisi ya Mfalme Zumaridi. Bye bye.
Nikushukuru sana Mfalme Zumaridi kwa maneno yako yenye moto, yenye nguvu ya uponyaji, yenye nguvu toka kwa Mungu mwenyewe, kwa jinsi ambavyo umepata kutufungua na kuifungua dunia kwa ujumla juu ya yale yote ambayo yamekuwa yakiwasumbua. Wapo hawana ufahamu kwamba ni nini wafanye, au wameishi wakikariri kwamba suala fulani liko hivi. Leo umepata nafasi ya kumfungua Na kumpa kile ambacho Mungu mwenyewe anacho juu ya roho ya mwanadamu. Karibu sana endelea kuwa nasi mtazamaji wa Star TV katika mfululizo wa vipindi hivi vya kwetu, lakini pia kama kuna shida yoyote ambayo unayo, namba zetu za simu zinapita katika TV yako hapo kwa chini. Chukua namba tafadhali, wakati wowote ule simu zetu ziko wazi na tutakuhudumia. Karibu sana, endelea kuwa nasi.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.